Siku chache zilizopita nimekuwekea story hapa kuhusiana na issue ambayo V Money Vanesaa Mdee ameizungumza kuhusu muziki, akisema kwamba kuna mambo mengi sana ya kishirikina ambayo wasanii wanayafanya ili kuweza kufanikisha mambo yao kimuziki. Hii ni kauli ambayo imekaa vibaya kwa Wakazi, ambaye yeye ameamua kumjibu Vanesaa Mdee. Hapa ameweka tu screenshot ya kipande cha interview ambayo Vanessa alifanyiwa na Klaus, alafu akaandika, "It is not fair. Ushirikina uko kila mahali kuzidi muziki. Sidhani kama ni sahihi kusema muziki peke yake ndio una mambo ya kishirikina hapo Tanzania, au kwamba kila anayefanya au anayefanikiwa amefanya hivyo sababu ya maagano ya kishetani. Imani za kimila kweli zipo Tanzania, ila hiyo sehemu ya utamaduni wetu. Sidhani kama mambo ya uchawi na kurogana na kwenye muziki yanafika hata robo yanayotokea kwenye mapenzi, siasa, kazini na michezo. Watu wanataka kufanikiwa, na wakifika hiyo desperation ya juu, basi wanaweza kushawishika kufanya lolote ili jambo lao liende, ila sio wote pia. Na kingine, sidhani kama kutoa sadaka na kwenda kwa shehe atie baraka kabla ya kutoa kazi, huo ni ushirikina. Mimi sio Muislamu, ila nina marafiki wasanii ambao wanafanya hivyo, na naona ni sawa kuomba kheri kwenye kazi yako, ila uchawi upo, maagano ya kishetani yapo na ni kila mahali kwa wanaoamini na walio desperate enough au wenye husda juu ya mafanikio ya wengine. Pia suala la baadhi ya nyimbo za dini gospel kutosema Yesu, sidhani kama ni sababu ya ushetani. Gospel iligeuka kuwa muziki wa kibiashara na wadau wakubwa walifanya conscious decision ya kuhimiza kusema Mungu ili wasiwatenge baadhi ya walaji. Maana tukiwa wakweli, sio Wakristo tu ambao wamekuwa wanafurahia nyimbo za dini, so hakuna conspiracy hapo. Maana pia hata mahubiri ya kanisani yalivyokuwa sometimes yanahusu maisha, ndoa, mafanikio na kadhalika. Hata muziki nao sometimes unatoa mafunzo tu ya kimaisha. Pengine tukianza kuappreciate muziki kwa ubora na utofauti wake badala ya kuwawekea pressure artist kuwa stereotypical hits, basi wataacha kuwa desperate na kuhamia kwenye uchawi. Ila bottom line, sidhani kama ni sahihi kuwaonyoshea vidole wao tu. Mambo ya jadi ni masuala ya nchi. Swali, zamani Wayahudi walikuwa wanatoa sadaka kwa kuchinja kondoo ili Mungu awabariki. Je, mtu akifanya tambiko la kimila kwa kuchinja mbuzi, kwa nini aonekane kafanya kitu cha ajabu? Je, tunatofautishaje good magic na dark magic? Pia kuna secular artist wameimba nyimbo ambazo ni sawa na hawa wa gospel artist wanazofanya. Do we accept their songs as gospel? Akatolea mfano hapa wimbo wa Fina, Sisi ni Wale, Mwana FA, Mfalme. So it's Wakazi on this one again. Kama kawaida Wakazi linavyokuja swala la industry ya muziki, ikitokea labda kuna mjadala fulani ama jambo limetokea, lazima atatia maneno yake kuweka opinions, which is good. Mwisho wa siku tuna enjoy kupata vitu kama hivi kwenye industry. Hapa anamkosoa V Money akisema kwamba it's not fair kusema kuwa muziki umejaa ushirikina, kwa sababu ushirikina hauko kwenye muziki tu, upo katika maeneo mengi. Na sio wote wanayofanya hayo maswala, ni wachache ambao wako desperate pengine na mafanikio makubwa, lakini kwa mtu ambaye ameridhika na anachokipata, ameridhika na uwezo wake, hakuna haja pengine ya kufanya maswala haya ya shiriki ili kuweza kupush kazi ya muziki. Haya ni mawazo ya Wakazi. Wewe pia una nafasi ya kusema chochote kwenye sehemu ya comments. Mimi naitwa Chris Favors, hapa ni SnS. Make sure umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.